Karibu sana Burundi, T MAX.
Ya, asante asante, nashukuru sana.
Ziara yako imekuwa vipi kutoka Belgium mpaka Bujumbura?
Ziara imekuwa poa japo ina usumbufu sumbufu hapa na pale, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa. Yep.
Tulitegemea kuona uwanja wa ndege saa 7:30, ila hivi ni saa 10 ndo unadondoka uwanja wa ndege.
Yep.
Palikuwa hitilafu gani ili uweze kufika hizi sasa?
Itilafu ambayo ilitokea sasa ilitokea kuanzia Tanzania tulipokuwepo. Tanzania ndio itilafu kidogo pale ilitokea kwa sababu ndege pale pana matatizo gani sijui ambayo ilitokea. So baada hapo ikawa tubadilishia tu mara baada ya dakika 30 mara hivi na hivi, hatimaye ndio kafika tumekuja.
Baada ya miaka 3 tunaongeza tena kuona jijini Bujumbura. Ni vitu gani T MAX alikuwa na misi Bujumbura au Burundi?
Vitu vingi sana hasa hususan na washikaji pia kuonana nao na pia kuonana na mafansi wangu, maana muda mrefu zaidi na miaka 3 sasa hivi sijakananga, sasa hivi ndo narudi hapa.
Tumezoea kumuona T MAX akija Burundi anakuja na bango la concert, ila kwa sasa tumeona ngoma tatu.
Yep.
Kwa nini tuka change strategy?
Hapana, sio kuchange. Unajua ni muda mrefu sijaja. Na mambo ya concert bwana, unajua sasa hivi unajua tofauti na zamani. Sasa hivi concert una invest pesa nyingi sana. Unajua nadhani tushatumika mara nyingi sana.
Yeah.
Yeah, kuanzia milioni kama 10 na ili upate kitu kizuri. Sasa kwa situation ambayo bado tuko nayo hapa nyumbani, bora mtu uje wewe mwenyewe ujiangalizie mazingira, kila kitu jilizishe, then baada mambo mengine yanaendelea.
Unakuwa msanii wa kwanza kuachia ngoma tatu mfululizo, sio EP, sio album. Kwa nini tuachie ngoma tatu mfululizo? Mayuda, Njana Bata pamoja na Malaifu.
Niliangalia, unajua watu wengi sasa hivi watu wengi wanaachia EP au album, EP au album. Sasa nikasema nitakuja na style gani ambayo kwangu mwenyewe tu. Nikasema ngoja niite ngoma tatu tatu kali za T MAX. Inaweza ikawa kitu kizuri zaidi sana kwangu. Unajua usanii kila siku ni ubunifu. Kwa hiyo na ule ndio ubunifu wangu ambao niliufanya. Yeah.
Ngoma zimetoka ukiwa Belgium, kwa sasa uko Bujumbura. Feedback unaisikia? Feedback ni nzuri au?
Feedback naisikia kwa watu wananiambia sana mara nyingi, bado tumepita huku tunasikia ngoma zinachezwa, tunapita huku tunasikia ngoma zinachezwa sehemu nyingi sana. Hasa hususan kuna baadhi ya watu mashabiki mtaani wananitumia tumia hata wananinani kidogo nasikia, basi nasikia sana. Yeah.
Hii ndo sama. Kuna concert nyingi sana Bujumbura, hapa na pale ni concert. Je, kwa wale watu ambao wanaandaa ma event wanahitaji kutumika na ma T ama T MAX, milango inafunguliwa au bado?
Kwa msanii, kwa sababu sehemu yangu ya kazi milango siwezi kuifunga. Ni utaratibu tu kuonana na wakurugenzi na timu yangu pale, basi hamna shida yote. Milango iko wazi kabisa. Milango.
Ya Max, tuendelee na hizi miezi ngoma tatu kabisa, kwamba yani watu wanataka kujua ngoma zimetoka ni audio tu. Sasa watu wategemea kuziona video, unakuja kushoot au umesha shoot au unakuja tu kuziachia?
Ndio maana niko hapa, ndio swala ambalo limenileta zaidi. Yeah, kuhusu hizo ngoma.
Yes, tumeona picha ya Fizzo na T MAX na Uncle Crazy huku ma Belgique, yani watu wanategemea, na tumeona video ndogo tu iko ni Uncle Crazy na Fizzo wako mu studio, lakini hatujaona pia T MAX. Yani tutegemee kuna kitu kimefanyiwa pale au tu ilikuwa ni picha tu?
Kusema kweli nisiwe muongo, hamna kitu ambacho kilifanyiwa pale, ila tuliona bora wote tukiteremka huku ndio tuje kufanya kitu wakati tuko wote kwa pamoja, itakuwa bora zaidi. Yeah.
Tumeona bango ya Fizzo ya show yenye imeandaliwa hapa na Dikobu, yani ya madiaspora ya sasa. Tumtegemee T MAX akipiga surprise pale, akipiga yani labda tu Fizzo amemuita au tu nini.
Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwanajeshi, afu katika wanajeshi mimi ndo kanali mkuu. Eh? Kwa hiyo kitu chochote akifanya jenerali mkuu, kanali mkuu lazima akijue. Kwa hiyo hamna tatizo lolote lile.